Twin sister ya Margaret Nduta mwenye ako huko Vietnam. Nduta tulizaliwa siku moja na yeye, kusoma tumesoma pamoja primary hadi vile tulifikanga form 2 na yeye, na tukatokanga hapo nyumbani tukakujanga side ya Rongai kwa anti yangu, tukajifunzanga kosi ya salon, then tukaendanga Ruai. Tumekuwa tukiishi Ruai na yeye, kazi tumefanya na yeye pamoja kila kitu, lakini ile time tuliachana kufanya kazi pamoja ni ile alipata kazi mtaani, alikuwa anafanya kazi mtaani, vile iliisha akaingia Kware. Na ile kitu nataka kuambia watu wa social media ni kwamba hivyo mnasema ati sistangu ashaitoka Kenya, sistangu hajaitoka Kenya, ameishi Ruai. Na pia watu wa Ruai walisema wanataka nyinyi ambao mnasema Nduta ashaifungwa Ghana na Saudi, mnaweza enda Ruai muwapate, watawapatia story ya Nduta, sababu wao ndio wamekuwa wakifanya kazi na yeye. Na ile kitu ningetaka kuwauliza, na hata mimi ningetaka kujua kama kuna maybe passport zinapatiwa nangu wa mlango ya nyuma, hata mimi nijue juu sijui, na nijue kama sistangu angetoka hapa Kenya na ID peke yake. Hizo vitu mnasema zinaumiza familia yetu. Kwanza mamangu vile alisikia hivyo, akikumbuka ameishi na Nduta hajaitoka Kenya miaka yake yote, ni vile alitoka hiyo 2023, alisikia vibaya sana.
Kwa hivyo wacheni aki kutrade, kuweka mambo yenye haiko, mambo yenye ina trend, hata sisi kama familia hatuyajui. Kwa hivyo sisi kama familia kuna mambo tunayasikia hatuyajui, lakini tu kila kitu tunaachia Mungu.